Serikali ya Kenya imetangaza marufuku ya uchinjwaji wa punda na kufungwa kwa vichinjio vyote vya punda nchini humo ili kuzuia kutokomea kwa wanyama hao. Hii ni baada ya wakulima kulalamika kuwa wizi wa punda umekithiri. Ili kufahamu zaidi, nilitembelea mji wa Naivasha, kaskazini magharibi mwa Nairobi kufahamu zaidi. Kwa zaidi ya miaka 16, Simon Kinywa amekuwa akiwatumia punda kuchota na kuuza maji kwa biashara, lakini maisha yake yalitatizika pale punda wake wanane walipoibiwa.
Kwa wakati mmoja nilipoteza punda watatu. Baadaye sisi tulifikiria ni kawaida tu, kwa ajili punda kuwa inapotea, akipotea tu pengine tunamuona akiwa mahali alienda akakamp, lakini wakati ule hatukumuona.
Kupoteza punda kuliathiri vipi maisha yako?
Maisha ilianza kubadilika kwa ajili mke, bibi yangu alianza kuona ni kama mimi sitilii bidii kwa ajili sasa niliwachwa na mnyama mmoja, na sehemu ya kuchota maji wakati ule haikuwa karibu, ilikuwa mbalimbali. Sasa ulikuwa unaenda kama unachota drum mbili, wenzako tayari wameshavamia zile customer, wameshavamia wale customer wengine. Sasa kulikuwa na haba wa pesa. Akiona kosa kidogo tu, hata kama ni kikombe imevunjika, anaona kama imevunjika kimakusudi. Ndio hiyo akakasirika na akachukua mwanawe, basi akaondoka.
Wakati ulikuwa na punda wanane na hivi sasa una punda wawili, riziki yako ama mapato yalikuwaje wakati huo na sasa?
Kwa siku nzuri ukiwa umekula, kukunywa, unaweza pata 500 ama 700. Kabla waibiwe ilikuwa na pesa kweli. Kwa ajili ile siku kabla hujatoa matumizi ungelipata 2000. 2000 ukitoa matumizi pengine unabaki na 1500. Punda kuwa na kawia sana kabla hajajifungua. Sasa kama huyu akiweza kujifungua kama mwaka huu, anaweza kaa miaka mingine mitatu kabla hajajifungua tena.
Emily Muthoni ni mwathiriwa mwingine. Alipoteza punda wake wanane mwaka 2018. Sasa hivi ana punda watano na anasema hawezi kuwauza.
Mimi siwezi kaa bila punda kwa sababu ninajua umaana ya hii punda. Ilikuwa tegemeo langu, mimi sikuwa nimeajiriwa mahali kwingine, mzee wangu, bwanangu hakukuwa ameajiriwa mahali kwingine. So ilinibidi mimi nianze kutafuta kazi kama kufua nguo, kuenda huko chini kwa shamba, ndio nipate chakula ya watoto yangu.
Bei ya punda wakati huo na bei ya punda hivi sasa iko vipi?
Kama ni saa hii huyu punda utamuuza saa hii kwa bei yake ni kuanzia shilingi 15,000 ama 20,000. Lakini ukipata hizo pesa utazitumia mara moja. Lakini hizi punda huwa zikinipatia shilingi 800 kila siku. Kwa hivyo hiyo pesa inanipatia, ninaweza kuzigawanya katika matumizi yangu ya nyumba, katika kwa watoto wangu, na hata chama huwa nikiweza kulipa chama.
Idadi ya punda nchini Kenya imepungua kutoka milioni 1.8 mwaka 2009 hadi milioni 1.2 mwaka 2019 kwa mujibu wa takwimu za serikali. Kufikia sasa, mataifa 7 barani Afrika yamepiga marufuku uchinjaji wa punda yakiwemo Botswana, Burkina Faso, Mali, Niger, Senegal, Ethiopia na Tanzania. Huku jamii zilizokuwa zikitegemea punda kwa ajira zikisherehekea marufuku ya serikali, huenda wamiliki wa maeneo ya kuchinjia punda hao wakakadiria hasara. Star Brilliant Donkey Export ni mojawapo wa vichinjio vinne vilivyoko nchini Kenya. Sasa serikali inataka eneo hili libadilishe shughuli zake na kuanza kuchinja wanyama wengine kama vile ng'ombe na mbuzi. Tulitaka kujua hatua hii ina maana gani kwa biashara yao.
Nilikuwa nafanya biashara ya ngozi, that is hides and skins for cattle and goat and sheep. Nilikuwa na wateja wengi sana China, India, Italy, na ndiko nilikuja nikapatana na wa Chinese ambao walikuwa wanataka ngozi ya punda na pia nyama yake. Hii ni biashara kama biashara ingine. Ndio nitachinja ng'ombe, lakini nitauza wapi? Mimi sina soko ya nyama ya ng'ombe saa hii, na ndio nipate customers wangu, inaweza ikanichukua hata mwaka mzima. Kwa hivyo hii kichinjio ikifuga ni kumaanisha mwaka moja, miaka miwili, Hakuna biashara itakuwa ikiendelea kwa hii kichinjio. Hii kichinjio na zile mashine zote nimeleta na zingine ziko kwa barabara zinakuja, ziko kwa maji. The cost of all this is about 1 billion. Kuna siku moja mtu ameshikwa akiwa na punda ya wizi hata hapa kwetu kwa kichinjio, akapelekwa kotini akastakiwa amepatikana na punda ya wizi. Hakuna siku hata moja.
Kumekuwa na ongezeko la hitaji ya ngozi ya punda Uchina, kwani ngozi hiyo huchemshwa na kutumiwa kuunda dawa za asili kwa jina Ejiao, ambazo zinaaminiwa kuongeza nguvu za kiume na pia kuchelewesha uzee. Utafiti uliofanywa na shirika la Brooke East Africa ulionyesha kuwa iwapo uchinjwaji wa punda uliopo hautokomeshwa, huenda wanyama hao wakatokomea ifikapo mwaka 2023, kwani uchinjaji wa punda umezidi uwezo wa wanyama hao kuzaana na kuongeza idadi.
Punda hauwezi kumzalisha kibiashara. Sana sana yeye huchukua kati ya miezi 13 na miezi 15 kuzaa. Na pia yeye kupata joto na kushika ile mimba inakuanga ni tabu. Hebu fikiria umchukue dume wa punda ambaye amekomaa umuuze. Huyo kike atachukua muda kumpata dume mwingine mkubwa ambaye atayemkubali, na anaweza hata kukaa mwaka mmoja hadi miaka 2 mpaka ampate yule dume ambaye anawezekana. Kwa hivyo punda sio mnyama ambaye unaweza kuzalisha kama ng'ombe, kuku, mbuzi ama bata ama pia nguruwe.
Licha ya marufuku dhidi ya vichinjio, huenda ikachukua muda mrefu kwa idadi ya punda kurudi kama ilivyokuwa, kwa kuwa sheria iliyoidhinisha ulaji wa nyama ya punda kwa binadamu bado haijabatilishwa.